Ikiwa tu ni muda mchache baada ya Haji Manara kumvalisha mpenzi wake Zaylissa pete kwenye birthday yake ambayo ilikuwa inafanyika pale Dar. So Dulla Makabila ambaye alikuwa mpenzi wake Zaylissa kabla achukuliwa na Haji Manara alimtoa wimbo fulani ambayo inaitwa Furahia. Kwenye wimbo huo umetoa ubishi mingi kwenye mitandao kuongelewa ikisemekana kuwa Dulla Makabila bado yuko kwenye mahusiano, bado anampenda Zaylissa. Hivi kwenye interview pale kwenye Clouds FM alipigiwa simu akakiri kuwa yeye hayuko kwenye that intention. Ina maana kuwa yeye sasa hivi yuko independent kivyake. Kwenye wimbo huo ambao ameimba, hajaimbia Haji Manara wala nini, lakini wakiichukulia poa ni sawa, pia wanaweza itumia wakiona ni yao, lakini kulingana kwa utaratibu wake ambao aliandika huo wimbo, ilikuwa wakati mwafaka wa kuitoa, alikuwa ameiweka tayari. So labda kulingana na venye ameitoa hiyo ngoma, tujajua kama ni yeye ndiye alikuwa ameiweka, alishaitangulia kuitega siku kama hiyo, ama kina Haji Manara ndio alikuwa ameipanga. Sasa hatujajua nani ndio anajikosea, nani ndio anajichanganya pale, lakini kiukweli Dulla Makabila kwenye mahusiano na Zaylissa bado alikuwa anampenda kabisa. Hadi ukiangalia kwenye wimbo ule ambao ameitoa Furahia, ina mambo mengi sana ambayo yamefichwa na ambayo inaongelea kuhusu mapenzi. Ameongelea kina Wolper, Irene Uwoya na wengineo ambao wenye wako kwenye mahusiano sasa hivi ya kimapenzi na wachumba wao. So Haji Manara na Zaylissa walivishana pete pale, na tulikuwa na Diamond pale, alikuwa kama mkurugenzi wa WCB, alikuwa amealikwa pale mkurugenzi Nandy pale, alikuwa pia amealikwa Ommy Dimpoz na wasanii wengineo. So kwenye updates mingi ambazo zinatukujia tu ni kuhusu kama ikitokea fursa tu Zaylissa ameachana na Manara, labda Dulla Makabila atamchukua. Keep on subscribing.